Asante sana kwa kujiunga nasi tena katika Habari Clouds, lakini muda huu ni muda wa viwanjani na uko nami Jacob Mbuya, na kubwa tutakaloangalia leo ni kuhusiana na mwenendo mbaya wa waamuzi katika baadhi ya michezo ya ligi kuu. Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amesema vitendo vya waamuzi kufanya vibaya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara vinaathiri maendeleo ya soka hapa nchini. Taarifa kamili anakuja nayo Fatuma Likwata.
Kufuatia kuwepo kwa mwendelezo wa waamuzi kuboronga kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Meya wa Manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amesema vitendo hivyo vinaathiri maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu nchini. Jacob ametoa kauli hiyo siku moja baada ya waamuzi wa mchezo kati ya Yanga na Lipuli kutoa maamuzi yenye utata kwa mpira uliopigwa katikati ya goli kuamuliwa kuwa ni kona na kuendeleza mshangao kwa wadau wa mchezo huo, huku akihoji ufanisi wa waamuzi hao.
Athari pekee ya watu ikitokea vile, yule wewe mimi timu yangu inapopata favor hiyo hiyo kila siku inapewa pointi 3, ile haina shida, athari yake ni kuzomewa na kuchekwa. Lakini kuna mtu pale kanyimwa zile pointi, atashuka daraja, kumbe alitakiwa baki kwenye ligi. Kuna watu watafukuzwa kazi, wataonekana kwenye timu hawaja perform, wamenyimwa pointi zao, kumbe ni mtu kocha alifundisha vizuri, timu imecheza vizuri, kama Namungo ile labda, lakini siku ya mwisho anaweza kuja kuhukumiwa benchi la ufundi likaambiwa mmeshindwa kuivusha timu. Kuna watu watapoteza ajira, athari ya pili.
Meya huyo pia akataja kile anachohisi kinaweza kuwa chanzo cha tatizo hilo.
Nje ya box marefa wanapata hela, wanalipwa vizuri, posho zao zinatoka kwa wakati. Hilo nalo la kutazamia hilo. Ukiangalia mimi naona kama vile marefa kwenye mgomo. Kwanza kwa nini limetokea hapa karibuni ndio limekuwa shida sana? Hawa marefa mbona walikuwa wanacheza siku nyingi sana. Kwa hiyo nje ya box pia tuangalie na maslahi ya marefa.
Vitendo hivyo vimemwibua Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye ameliagiza Baraza la Michezo BMT kufuatilia tuhuma na malalamiko ya uonevu yanayotolewa na wadau wa soka katika ligi mbalimbali.
Asante Fatuma Likwata. Tuelekee bara la Asia. Vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini England mpaka sasa vimeshindwa kuthibitisha kuweka kambi ya kujiandaa na msimu huko barani Asia kutokana na tishio la virusi vya korona. Master Tindwa anakuja na urefu wa stori hii.
Vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya kandanda ya England mpaka sasa vimeshindwa kuthibitisha kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya huko barani Asia kutokana na tishio la virusi vya korona. Kwa kawaida hiki ndicho kipindi ambacho vilabu hutoa ratiba, mipango ya kambi na mechi za kujiandaa na msimu hupangwa. Lakini mpaka sasa hakuna timu inaonyesha nia ya kwenda mashariki ya mbali kama ilivyo kawaida kipindi cha majira ya kiangazi kutokana na hofu ya virusi vya korona. Eneo la mashariki ya mbali hasa nchini China ni sehemu ambazo vilabu vingi hupenda kuweka kambi ya kujiandaa na misimu mpya kwa malengo ya kibiashara. Majira yote yaliyopita timu za Manchester United, Manchester City, Newcastle United, Tottenham Hotspur, West Ham United pamoja na Wolves ziliweka kambi na kucheza michezo ya kujiandaa na msimu mpya barani Asia. Mlipuko wa virusi vya korona ulianzia kwenye jimbo la Hebei nchini China, umesababisha vifo vya watu zaidi ya 500 huku wengine zaidi ya 25,000 wakitajwa kukumbwa na ugonjwa huo uliosambaa katika nchi 25 duniani mpaka sasa.
Asante sana kwa kuwa nasi kwa niaba ya safu nzima kutoka chumba cha habari, bila kuwasahau mafundi na waliorusha matangazo haya. Pia kwa niaba ya Harris Kapiga, mimi naitwa Jacob Mbuya, nikutakie usiku mwema.